Mna kikombe na mvinyo yake, na mvinyo yake inatoka moshi tu.
Cha nini na nini? Ona. Mkononi kwa Mungu kuna mvinyo. Hao wanajua jamani, ndugu zetu. Mungu kakataza pombe ya duniani kwa sababu pombe ambayo manabii walikunywa wakapata tabu. Angalia, nabii mmoja wa Mungu kwa mujibu wa Biblia alikunywa pombe ya duniani, alipatwa na nini? 19:30 Mwanzo.
19:30 kitabu cha Mwanzo inasema 19:30 Lutu
Inasemaje? Lutu nabii wa Mungu akafanyaje?
akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye,
Lutu, Biblia inatuambia akakaa mlimani na binti zake wawili. Ikawaje?
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Ndio.
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Ndio.
Yule mkubwa akamwambia mdogo wake,
Mkubwa sasa anamwambia mdogo, baba yetu mdogo wangu
baba yetu ni mzee, ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
ni mzee huyu, hakuna mtu mwanamme katika nchi atuingilie kama desturi ya duniani.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo,
Haya sasa tumpige baba yetu pombe leo.
tukalale naye,
Hiyo kinaya hapo, fumbo hapo, watu wa balagha mnajua na swarfu, tukalale naye.
ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Yaani hapo tutwaliku hadha wa taksudu hadha, mnajua watu wa Tanga wasomi. Kwa
Wakamnywesha baba yao mvinyo siku ule.
pale pale wakamnywesha baba yao mvinyo.
Akaondoka huyo mkubwa
Mkubwa akaondoka
akalala naye,
akalala na baba yake. Biblia hiyo.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Endelea.
Ikawa siku ya pili,
Ndiyo. Yule
mkubwa akamwambia mdogo, tazama, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ukalale na wewe.
anamwambiaje? Changamka midu muda. Endelea. Wanasema tumnyeshe tena mvinyo siku ya leo, ukalale naye.
Akamnywesha tena baba yao mvinyo siku ile, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu
Basi kwa sababu ya ulevi.
Baadaye vipengele vyao. Sasa ni muda wa dakika 10 10 kabla tujaingia katika maswali, isipokuwa tu niseme kitu kimoja kabla sijamrudishia mwenzangu hapa kwamba kulikuwa na malalamiko hapa kwamba mhadhiri alipopanda hapa juu ametamka neno tahira pale aliposema kwamba mtu utakaposema kwamba serikali na mkono mrefu kisha ukafananisha nao mkono huu ni utahira. Sasa mwenzangu kaona kama ni kosa, lakini pale hajamtaja Mkristo wala kumwashiria mtu yote. Kasema mtu yote, yani ukisema kwamba serikali itakuwa na mkono kama huu wa kwako, basi huu ni utahira, lakini hajampointi Mkristo wala hajampointi Muislamu. Sasa kama ndugu yangu au ndugu zangu wanaona kama hilo ni kosa, basi mimi kwa niaba ya mhadhiri na kwa niaba ya Waislamu naombea msamaha, kwa sababu tumekubaliana kimsingi kwamba mkutano huu kusiwe na mazomeaji wala matusi wala kusema Waislamu takbiri wakati wewe ni Mkristo. Wewe kama ni Wakristo waambie Wakristo wenzio haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Waislamu ndio wenye haki ya kuambia Waislamu takbiri. Kwa hiyo nakuomba radhi sana kama kuna kosa madogo madogo hayo, tuwe tunaweka filimbi mfukoni. Hata wale marefari kwenye mpira huwa filimbi sengine wanaweka mfukoni. Na kurudishia kipaza sauti ili utumie dakika 10 zako. Asante sana.
Wakristo haleluya.
Amen.
Nakushukuru mwenyekiti, japo ulikuwa unarekebisha huko na defense, lakini ni vema tunavyoenda, kwa sababu nilisema kwamba timu nilionayo huwa inaangalia mazungumzo yanayokuja, sababu inaangalia jengo hili, je, lipigwe kifaru au wapande watu wavunje na nyundo? Kama limelegea watu wapiga piga nyundo litaanguka chini. Lakini nashukuru kwa sababu ameelewa, kwa sababu kinapotamka neno kama hilo, basi ni wajibu kwamba walimu pale watakuwa wanaangalia namna ya kuweza kujibu. Sasa ni wakati wa kwenda katika dakika 10. Mada ni nzuri, yaani mimi mwenyewe hapa napata midadi kama mwenyekiti, lakini mwalimu Medad Angelo Kiabashasa, hebu panda pale dakika 10, fanya finishing. Dakika 10 tafadhali. Naomba utulivu. Mada tulivyoanza iwe na utulivu hivyo hivyo.
Sianze kumrushia mwalimu maneno, utakuwa tusikilizani tena hapo.
Naam. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mada imekwisha. Ukimwambia mtu mkeo malaya, na wakwako, kakubali wa kwangu malaya, lakini na wakwako. Sasa Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kakubali Allah kaleta zinaa, kakubali kwamba tena kafanua vizuri, Allah kaleta zinaa, kamaliza ala macho, ulimi kutongoza, sijui mikono kutomasa, kamaliza. Hii zinaa ya kufanya hivyo mletaji nani? Tumesoma sisi jamani, Allah ameteremsha zinaa duniani na anasema hiyo zinaa kuipata ni lazima. Mtu akitomasa akitongoza, huyo ni mtumishi wa Allah. Mbona vitu viko wazi jamani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Eti Allah kaumba. Allah hajawahi kuumba hata nyenyere. Allah hajawahi kuumba hata nyenyere. 92, 91 anzia 2. Qurani hiyo hiyo.
Inasema Surati Shamsi inasema na hapa kwa jua na kwa mwangaza wake,
Aha. Sikiliza Allah anaposema na hapa kwa jua na mwangaza wake.
na kwa mwezi unapoliandama, na kwa mchana unapolidhihirisha,
Aha. Huyo ni Allah anaapa. Aha.
na hapa kwa usiku unapolifunika, na hapa kwa mbingu na kwa aliyezijenga,
Twende. Atakuwa mjengaji huyu. Atakuwa mjengaji huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na hapa kwa mbingu na aliyezijenga. Atakuwa mjengaji huyu. Maliza.
Na kwa ardhi na kwa aliyeitandaza,
Na hapa kwa ardhi hii na aliyeitandaza. Allah Subhanahu na hapa atakuwa mtandazaji yeye.
na kwa nafsi, na kwa nafsi roho na aliyeitengeneza.
Naam. Na hapa kwa roho na aliyeitengeneza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa. Sasa atakuwa mjengaji. Allah hajawahi kuumba hata nyenyere, hajawahi nyenyere, Allah hajawahi kumuumba. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Mungu wetu aliyeumba mbingu na ardhi ambaye ni Yesu, naye aliwahi kuapa. Je, aliapaje? Ebrania 6 anzia 16 mwanangu.
Ebrania 6:16 nitasoma katika jina la Yesu.
Sikia Mungu aliyeumba anavyoapa.
Inasema maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao,
Ndio. Wanadamu hapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao.
na kwao ukomo wa mashindano yote ni maneno, ni kiapo, kwa kuyathibitisha.
Twende. Aha.
Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana wairithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara.
Ndio. Aha. Sawa. Aha. Twende. Aha. Na alipompa Ibrahimu ahadi anzia 13 hapo umeparuka.
13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa,
Ndio. Ndio. Mungu alipompa Nabii Ibrahimu ahadi akataka amthibitishie, ikabidi amwapie. Kwa kuwa Mungu alikuwa na mkuu kuliko yeye wa kumwapia, aliapaje?
aliapa kwa nafsi yake, akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki.
Aha. Akisemaje? Ndio. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa Mungu alikuwa na mkuu kuliko yeye wa kumwapia Yesu, aliapa kwa nafsi yake, hakika yangu mimi kubariki nitakubariki. Lakini Allah anasema naapa kwa mbingu na aliyeziumba, yeye atakuwa muumbaji. Allah hajawahi kuumba hata nyenyewe. Na Allah anaapa 84 38, Allah anasema wallahi, nasema kweli, wallahi ni haki ya Mungu, naapa kwa Mungu, yeye atakuwa Mungu huyu. Kaeni kimya, kama hoja hamna, si lazima uongee. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ya moto akakubali kwamba Allah kweli ameeleza vizuri kwamba jehanamu ni makazi ya waasi, na tumesoma hadithi Allah ataingia jehanamu ndumbwi. Akasema oh, Kikwete anapoingia gerezani hivi, mimi nashangaa hey, hivi Kikwete anapoingia gerezani, lango la gereza huwa linatiwa kufuli. Sasa lango liko wazi, kaingia kutembea anatoka, lakini kama ataingia lango likatiwa kufuli nkeche, mlinzi na bunduki, ujue tayari huyo ni wa gerezani.
Sasa tumesoma hadithi, Allah anaingia jehanamu. Jehanamu haitojaa mpaka Allah atumbukie humo, kisha jehanamu iseme nimejaa, nimejaa. Ndipo milango ya jehanamu nkenche inajifunga, Allah yuko ndani. Na jehanamu ni makazi ya waasi, na Allah anaingia jehanamu. Allah atakuwa nani? Si mwasi tu. Mambo yako wazi, ndugu zangu, fungueni akili. Kuna vitu vingi havina msingi kaviongea. Nafikiri kamaliza kazi. Akasema oh, pombe na ulevi ni kazi ya shetani. Kakubali. Tumesoma Qur'an 5:90, ulevi ni kazi ya shetani. Tukasoma Qur'an 47:15, Allah ameandaa mito, sio chupa, mito kama mto Ruaha, mto Rufiji, unazama kama pelege nchupi mzima mzima kwenye mto wa pombe. Unachagua pombe gani? Kangara, Kimpumu, mnazi, unazama huko. Na ulevi ni kazi ya shetani. Akasema pombe uondoe ulevi, akakimbia 37:47 anzia 43 hadi 48. Hiyo iliyoongelewa hapo ni pombe, takudanganya watu hapo.
37
37 anzia 43
37:43 inasema, Inasema katika mabustani ya neema wako juu ya vitanda, viti vya enzi vya fahari, wamekabiliana, wanazungumza, wanazungushiwa glasi zenye vinywaji safi vyeupe
ndio. Aha. Ndio. Ndio. Sawa. Aha. Wanazungushiwa glasi zenye vinywaji safi vyeupe. Aha.
vyeupe vyenye ladha kwa hao wavinywao.
Sawa.
Kwa vinywaji hivyo hautakuwa udhia wala kuondokwa na akili.
Ndio. Aha.
Na pamoja nao watakuwa wanawake wazuri wenye macho makubwa.
Asante. Kuna pombe hapo. Haleluya!
Amen.
Yaani nimeweka tego, wameingia wazima wazima, msomaji 47:15.
Nipo 47:15.
Nimeweka tego, wameingia wazima wazima, soma.
47:15 inasema, 47:15 inasema, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake.
Ndio. Sawa, subiri. Iko mito ya nini?
Ipo mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake,
Jamani, subiri. Subiri, maziwa ni meupe meusi.
meupe.
Na kula atazungushwa girasi zenye vinywaji vyenye rangi gani? Nyeupe, si ndo maziwa hayo? Maliza.
Inaendelea kusema na mito ya ulevi yenye ladha kwa hao wanaoinywa.
Bwana Yesu na asifiwe. Mle kuna mito ya maziwa. Ndio amesoma 37:13, glasi zenye vinywaji vyeupe, stage ya kwanza. Stage ya pili, ukishakunywa maziwa ili ngoma isiwe kali kichwani, unavamia mito ya pombe. Na ulevi ni kazi ya shetani, na Allah ameandaa ulevi. Allah atakuwa nani? Vitu viko wazi. Kisha mwalimu akamaliza hoja akasema, hawa ni wa zamani, amekubali. Na wa zamani Biblia inamtambuaje? Ufunuo 12:9 inasema huyo wa zamani ni Ibilisi na Shetani. Na mwalimu akakubali kwamba Mungu wao ni wa zamani. Allah atakuwa nani? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yaani hapa tunajipigia tu kwenye hoja. Kamaliza kesi kwamba Allah na yeye ni wa zamani. Lakini Biblia inasemaje? Ukisoma Zaburi 102:27 inasema Mungu ni wa milele na milele. Unaposema wa zamani, ana mwanzo huyo. Huyu mzee wa zamani huyo, bi maana ana mwanzo. Sasa unaposema wa zamani, Allah ni wa zamani, shetani wa zamani, Allah atakuwa nani? Vitu viko wazi jamani, kwamba Allah si Mungu. Mwalimu wenu kamaliza kazi kabisa kwamba yeye ni wa zamani na Allah ameleta zinaa na zinaa ni kazi ya shetani. Allah ameleta uchawi na uchawi ni kazi ya shetani. Allah amesema hawezi wazinifu anaingia peponi na hiyo ni kazi ya shetani. Akasema Biblia inaruhusu zinaa. Wakorintho wa kwanza 16:8 Biblia inasema ikimbieni zinaa, maana fanya uzinifu utakwenda wapi? Motoni. Akaenda Korintho wa kwanza 7:5 inaongelea habari ya ndoa kwamba mke na mpe haki mume wake, msinyimane, ila amepatana kwa muda.
Amen.
Mambo ya ndoa nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yaani amekuwa doto andiko kufundisha Uislamu, yaani utoki. Sifa zote za yule jamaa mharibifu zote zinawaangukia Allah. Mungu namtambua kwa sifa, shetani pia kwa sifa. Sifa zote za yule mharibifu adui zote zinamwangukia Allah. Allah atakuwa nani? Waislamu zindukeni, msisikie porojo za wadhiri wenu. Zindukeni mje kwa Yesu ili mpate kuokolewa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen. Hallelujah. Message sent.
Haleluya! Haleluya! Haya, hizo dakika 10 ndio hizo. Naomba mwenyekiti, simamisha mwalimu dakika 10 hapa mpaka mwezi mzima hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, nafikiri kila mtu anaelewa nini kinachofanyika na haki iko wapi. Sasa kwa kuwa umekuwa umelalamika mwanzo, unisikilize mimi. Umelalamika mwanzo hapa, lakini mwadhiri wako alipopanda hapa kataja, anasema ala atatumbukia ndumbwi, ile ndumbwi mmeipata wapi? Mlitamka hiyo. Ametamka mwadhiri wako kwamba atatumbukia ndumbwi, ndumbwi kule kwenye vitabu hakuna. Sasa tusiongeze vitu vingine ambavyo havipo. Ni muda wangu umenipa nimpandishe mhadhiri, wewe kaa, utakuja kujibu baadaye. Ndumbwi hakuna. Haya, nilikuwa nimlete Shehe Mazinge, lakini sasa naona kumleta Mazinge hapa ni sawasawa kuchukua nzi. Tumswalie Mtume, tusikilizane Waislamu kwanza. Siwezi kumleta Mazinge hapa sasa hivi kwa sababu mada yenyewe nyepesi. Kwa hiyo nitamleta kijana mdogo mdogo sana, Ustadhi Shafi Mazinge nitamleta kwenye maswali.
Waislamu, takbir, takbir. Yaani kama ningekuwa mimi ndio wenzetu upande wa pili, kwa alivyozungumza kakangu Saidi Juma Kinyogoli, mimi ningekuja hapa nikasema bwana, mimi nimeelewa. Yaani ingekuwa mimi binafsi, yaani ukweli ulivyosemekana, kwa sababu Saidi kwanza akapita akamrekebisha, kuna maneno umeongeza katika Ufunuo 12:7 kuzimu, hilo hajalipita kaliacha hewani. Hilo kuzimu hakulipita, ina maana alikiri kwamba mwanzo yeye aliongeza maneno. Lakini jambo la pili la faraja, akarudi tena pale pale, bado ana uhakika na pombe, yeye ana wasiwasi na pombe tu. Imekuwaje Waislamu huko tunakunywa pombe? Saidi akamwambia pombe huko haieleweshi wala utoki na akili. Akasema hapana, huko kuna mito. Yaani ya duniani yeye anasema hii haina mito, ya peponi ina mito. Kumbe tayari ushaona tofauti. Peponi kumbe kuna mito, ya duniani haina mito. Ndio maana Yesu duniani alikataa kunywa, anasubiri tunywe sote peponi. Tatizo liko wapi? Yesu duniani alikataa, Mathayo 26:29.
Naam,
Mathayo 26:29.
26:29 kitabu cha Mathayo inasema, tangu sasa
Anasemaje Yesu? Yesu anasema tangu sasa
sitakunywa tena mzao huu wa mzabibu
sinywi tena mzao huu wa mzabibu, lakini hata
hata nitakapokunywa tena pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
nitakunywa tena pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Tunapiga naye glasi Bwana Yesu. Safi kabisa, peponi tunakunywa pombe. Yeye akasema hapana, kule imetajwa tangawizi, mimi nakuongeza nyingine 56:14 Qur'an.
56:14 kitabu cha Qur'ani
Inasemaje?
inasema na sehemu ndogo
Mungu anasema na sehemu ndogo.
ni miongoni mwa watu wa mwisho huu umma wa Nabii Muhammad
Naona miongoni mwa watu wa mwisho wa umma wa Nabii Muhammad.
watakuwa juu ya viti vya fahari vilivyotonewa vilivyotiwa mapambo,
Kwanza tutakaa peponi katika viti vya fahari vyenye mapambo.
wataviegemea waelekeane, wanazungumza,
Tunaegemea, tunazungumza.
wawe wanawazungukia wavulana, watumishi, watoto, wanaume wale Walio daima na sura za ujana za kupendeza, kwa vikombe na mabirika na gilasi za vinywaji vilivyotoka katika mito inayoonekana mapito yake.
Ndiyo, kwa vikombe na mabirika, unaona, na vinywaji vya glasi vinavyotoka katika mito.
Hawataumwa na vichwa kwa kuvinywa vinywaji hivyo,
Mungu anasema la yusaddauna anha
wala hawatatokwa na akili.
wala yunzafuna, hakuna kutoka na akili safi.
Takbir.
Ndio maana Sheikh Saidi akasema hii Qur'ani kuna mambo yanatakiwa yawepo, uwe na balagha kidogo, swafu kidogo, mantiki kidogo, udondoe dondoe. Yaani sio kama Biblia. Yaani Biblia mfano wake ni kama bamia. Bamia kupikia mkaa kujipendekeza, hata maboksi linaiva. Lakini Qur'ani sivyo. Lakini Mungu wao wanawaambiaje? Yeremia 25:27.
Naam, Yeremia
25:27.
25:27, kitabu cha Yeremia inasema 25:27 kitabu cha Yeremia inasema, nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi
Inasemaje? Ndiyo, nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi
Mungu wa Israeli asema hivi,
Mungu wa Israeli asema hivi, kunyweni na mulewe
nyweni na kulewa na kutapika
na mtapike,
na muanguke, wala
muanguke, ndiyo,
msiinuke tena.
Unaona, hamtakiwi kuinuka tena.
Takbir.
Hiyo ndio Biblia bwana. Saidi akaonyesha Mungu wa kweli kwa matendo yake na sifa yake. Yule bwana akasema hapana bwana, Mungu wa Waislamu wa zamani. Sasa jamani, zamani anakuwepo nani? Si Mungu. Sasa yeye anasema zamani alikuwepo Ibilisi. Sasa Ibilisi katokea wapi? Zamani kwanza anakuwepo Mungu, alafu ndo anamuomba Ibilisi. Ndio maana yake. Sasa wenzetu mimi sijui wamekuwa masehemu gani, nashindwa kuelewa maandiko ya Mungu. Wenzetu wakasema hapana, kila anayetengeneza pombe shetani. Wakasema Mungu kwa sababu katengeneza pombe ni shetani. Wewe utakuwa hujaelewa maandiko. Kama kila anayetengeneza pombe ni shetani, Yesu naye tumwiteje? Yohana 2 mstari wa 6.
Naam, Yohana 2 mstari wa 6 inasema, 2:6 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Inasema, basi kulikuwako mabalasi 6 ya mawe,
Tunaambiwa kulikuwa na mabarasi 6 ya mawe
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza,
yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawaza.
kila moja lapata kadiri ya nzio 2 3.
Ndiyo.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Yesu anawaambia jazini mabarasi maji sasa.
Nao wakajaliza hata juu.
Wakayajaza mabarasi mpaka juu.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Yesu akawaambia, anawaambia, anawaamrisha sasa, nataka nifanye jambo la ajabu, tekeni hayo maji sasa.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai,
Sasa Yesu baada ya kuyatengeneza yale maji, mfalme akayaonja yaliyopata kuwa nini?
yaliyopata kuwa divai.
Pale pale ikabadilika ikawa divai. Kumbe Yesu tengeneza pombe naye shetani. Sasa kwa Mungu mimi nashangaa ndugu zangu, sijui wamekwama wapi. Mungu ndiye anayetengeneza pombe. 75:8 Zaburi.
75:8 Zaburi inasema,
75:8 Zaburi inasemaje?
maana
Kwa maana
mkononi mwa Bwana
mkononi mwa Bwana Mungu cha nini na nini?
mna kikombe na mvinyo yake, na mvinyo yake inatoka moshi tu.
Unaona, mkononi kwa Mungu kuna mvinyo. Hao wanajua jamani, ndugu zetu, Mungu kakataza pombe ya duniani kwa sababu pombe ambayo Manabii walikunywa wakapata tabu. Angalia, nabii mmoja wa Mungu kwa mujibu wa Biblia alikunywa pombe ya duniani, alipatwa na nini? 19:30 Mwanzo.
19:30 kitabu cha Mwanzo inasema 19:30, Lutu
Inasemaje? Lutu nabii wa Mungu akafanyaje?
akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye,
Lutu, Biblia inatuambia kakaa mlimani na binti zake wawili. Ikawaje?
kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari.
Ndiyo.
Akakaa katika pango yeye na binti zake wawili.
Ndiyo.
Yule mkubwa akamwambia mdogo wake,
Mkubwa sasa anamwambia mdogo, baba yetu mdogo wangu
baba yetu ni mzee, ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
ni mzee huyu, hakuna mtu mwanamme katika nchi atuingilie kama desturi ya duniani.
Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo,
Haya sasa tumpige baba yetu pombe leo.
tukalale naye,
Hiyo kinaya hapo, fumbo hapo, watu wa balagha mnajua na swarfu, tukalale naye.
ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Yaani hapo tutwaliku hadha wa taksudu hadha, mnajua watu wa Tanga wasomi.
Wakamnywesha baba yao mvinyo siku ule.
Pale pale wakamnywesha baba yao mvinyo.
Akaondoka huyo mkubwa
Mkubwa akaondoka
akalala naye,
akalala na baba yake. Biblia hiyo.
wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Endelea.
Ikawa siku ya pili,
Ndiyo. Yule
mkubwa akamwambia mdogo, tazama, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ukalale na wewe.
anamwambiaje? Changamka midu muda. Endelea. Wanasema tumnyeshe tena mvinyo siku ya leo, ukalale naye.
Wakamnywesha tena baba yao mvinyo siku ile, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu
Basi kwa sababu ya ulevi
Muda umeisha,
wakapata mimba.
nini? Takbir.
muda umeisha. Sallallahu ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dakika 10 hizo za Waislamu zimekwisha. Sasa ni muda wa maswali, isipokuwa naomba tusikizane. Wahadhiri wangu na lugha ambazo mmezitumia ambazo sio nzuri. Mhadhiri hapa ametaja Biblia kama vile bamia. Sasa Biblia ina maneno ya Mungu, haiwezi kuwa kama bamia. Bamia ni mboga na Biblia maneno ya Mungu. Kwa hiyo naomba mjirekebishe. Alafu la pili, msomaji umezungumza wewe neno ikatoa moshi tu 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 tu, humo ndani ya Biblia hakuna. Kwa hiyo naomba ujirekebishe vile vile, isije ikaleta ishara za kutaka kugombana. Tuwe makini sana, tunafanya mkutano hali tukijua kwamba hawa watu waliokuja hapa wengi wametuzidi elimu sisi. Sasa tusiingize vitu tukaonekana kama wahuni wahuni. Wewe madoido fanya, lakini sasa mambo mengine ya tu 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 tu, Biblia ni bamia, hayamo kwenye maandishi. Kwa hiyo nawaomba usirudie tena na kuonyeni kama mwenyekiti. Waislamu ndugu zangu, tuna maswali sasa. Sasa hivi ni wakati wa maswali, na kabla hatujaingia kwenye maswali nitangaze kabisa na ndugu zangu wa Kristo msikie, kesho mjitayarishe kesho. Sasa hivi tutatumia dakika 10 kwanza. Saidi Juma hapa afikishe ujumbe. Saidi Juma, dakika 10 tu zisizidi.
Kesho pale jukwani, kuanzia kesho sasa hapa tutakutana hapa na mimi hapa. Sasa huyu atakuwepo hapa. Huyu ndio mwenyekiti wa huduma ya The Christian Power Taifa, Medad Angelo Aloisi mwana wa Kiabashasa. Karibu eneo la utumishi wa mwenyekiti, zungumza matoleo na baadaye tunaandaa makombola ya kuweza kuteketeza Uislamu maeneo ya Tanga. Mwalimu, najua mwenyekiti ananyanyasa nyanyasa. Ngoja, sinataka nimkaribishe mwaziri wako ajitambulishe hapo. Sijakwambia hivi. Mbona naliluka tena? Mwanangu.
Bwana Yesu na unajua hii ni nzuri unapohubiri Injili kwa mamia na maelfu ya Waislamu kama hawa. Na Yesu alisema siji ng'o, Injili uhubiriwe kwa kila mtu. Tukiandaa mkutano wa kawaida, akija Mwakasege hawaji hawa, wakija wazidi 10, lakini wamejaa maelfu.
Tugonge Injili, wakubali wapone, wakatae waangamie. Kazi yao hii. Wanasema wallahi mkutano huu mzuri. Habari ndio hiyo. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani najisikia furaha isiyokuwa na kifani. Hakuna mwinjilisti aliyekuwa na bahati duniani ya kuhubiri umati wa Kiislamu kama huu, mimi peke yangu. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, hii ni nzuri sana. Watu wanajifunza habari ya Mungu ili waweze kujua habari ya Mungu aliyewaumba. Ndio lengo na nia la kuja kufanya hii mijadala, kama alivyokuwa wanaongea hawa mabwana kwamba kuendeleza hizi juhudi za mihadhara hii kweli ni mizuri sana. Na hapa watu ambao wanachukua video kamera, inakuwa ni kumbukumbu nzuri ili watu waweze kuona miaka ijayo kwamba jamani, kulikuwa na dini inaitwa Uislamu, lakini walioangamiza ni vijana hawa. Angalia mikanda hii. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, nachoomba ni kitu kimoja, kitu kimoja. Haleluya! Kweli mwimbaji mmoja aliimba inachoma Injili, aliimba mwimbaji cha, cha, inachoma. Hamna namna, nikubali pona kataa ngamia, haina jinsi. Wapendwa, tunachoomba kwa sababu dakika 10 ni nyingi sana. Wapendwa katika Bwana, sisi tumekuja katika mji wa Tanga. Pili, tunaipa serikali wakati mzuri kwamba Kristo anaweza wakakaa pamoja wakapingana bila kupigana katika vitabu vya dini. Nasema ala, kumbe tulivyokuwa tunaishi tofauti bwana. Maana hapo alitarajia kuwa na ulinzi kuliko Obama, lakini hata mgambo hakuna. Sinagongoa aya, Allah ni nani? Watu wanaelewa taratibu, mambo mazuri kabisa, kwa sababu ulinzi wa Mungu uko hapa. Sasa wapendwa, sisi ni kikosi cha miavuli cha Yesu. Sisi ni kikosi cha miavuli, au kwa lugha nyingine ni kikosi cha maangamizi. Tunaposhuka popote, hii tunaita ni sumu ya mamba. Ukionja kama hujafa leo ni kesho au kesho kutwa, kufa lazima. Sasa ukishabandika hoja unaimeza, utemi hiyo, inarudi mara kwa mara kwenye ubongo, hatimaye unasalenda na mtaka Yesu ingie kanisani na viatu. Safi kabisa. Kwa hiyo tunachoomba wapendwa ni katika kutunga mkono ili tuendelee juhudi hizi. Zetu ni ndogo sana. Mlipigana tulipokuwa hapa kiume, mlitoa karibu shilingi 700,000 kugharamia mkutano mzima uliokuwa hapa. Nashukuru Mungu kwamba watu walielewa ujumbe. Ili njema huonekana asubuhi. Safi kabisa. Kwa hiyo tunachopenda watumishi, naomba nimalizie kwa kusema kwamba katika maombi baadaye nitoe matangazo mawili. Baba Mungu mwenye nguvu, mfalme amani, Mungu unayeishi na kumiliki milele, jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi. Baba, bariki wote waliotoa, Mungu waliofanya kazi ya utumishi, naomba baraka zako ziwe juu yao, ili Baba siku ya kesho na kesho kutwa wawe na cha kutolea kwa ajili ya utumishi wako uliotukuka. Sante Mungu mwenye nguvu, mfalme amani, kwa maana Bwana umesikia, na wote useme amen. Unaomba maombi, mtu anajua kwamba unaomba. Maombi mengine ni kwenda nchi fulani, mtu anaomba hujui kama anabariki au kama analaani. Wewe unaitika tu. Kwenda nchi fulani hapo ng'ambo. Bwana Yesu na asifiwe. Waliokuwa wanaulizia DVD za midahalo tuliofanya Dar es Salaam, midahalo ya kimataifa ndani ya ukumbi PTO kwa Dar es Salaam, zile DVD tunazo, lakini tulisahau kuja nazo. Kesho mtazileta shilingi 6,000. Pia hapa viko vitabu tumetafuta Dar es Salaam hakuna, tumepata duka moja tu, tafsiri ya Bab au Irshad Muslimina. Kipate kitabu hicho, kuna mambo humo hapa, ukisoma masikio watu yatawawasha. Alafu yako masomo shilingi 1,000 moja kopi. Ni nani msemaji katika Qur'ani? Kumbuka Mungu aliposema msemaji nani? Hasa msemaji nani hapa ndani ya Qur'ani? Wanasema mimi mwenyewe ndo nasema. Ishakuwa mtume tena. Biblia, somo la kwanza, Biblia ya mhukumu Muhammad kuwa nabii wa uongo kabisa, shilingi 1,000. Ni nani msemaji? Tushalitoa. Changamka. Au yako mawili tu? Kama yako mawili basi. Je, unajua wasifu wa Muhammad SAW? Waislamu atoa filamu yake bila yeye kuwepo. Alimoa Aisha Abubakar, Akiwa na miaka 6 tu. Mafundisho ya hadisi yanatisha sana. Haya ni masomo yaliyopo, shilingi 1000 jipatie. Ujio wa Bwana Yesu mara pili duniani uko ukoje?
Ni asili ya Kristo na ibada zake. Katika hizo ibada tutaizungumzia Christmas. Hao ndugu zetu wanasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 kuzaliwa kwa Yesu. Wamepata wapi? Na kwa nini serikali sifute sikukuu? Kwa sababu ni sikukuu ya kipagani. Tutaonyesha kwa ushahidi. Na tunaye ndugu yetu hapa amekuja, ni mwanaharakati, ni imamu wa kule Dar es Salaam. Naomba asalimie dakika moja tu, samahani ndugu yangu, sababu huyu ni mmoja kati ya viongozi wetu. Kwa hiyo namuomba Sheikh Wakati Abdul Wakati, mmoja kati ya wanaharakati wakubwa kule Dar es Salaam, naomba apande hapa juu, kaingia sasa hivi aje asalimie alafu arudi inshallah. Hawa ni masheikh ambao ndio wanajitolea kusoma huku na huku upande wa pili. Kwa hiyo tumsikilize anasalimia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baada ya kutoa salamu, nachukua nafasi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeniwezesha kufika katika mkusanyiko mkubwa kama huu. Nataraji kupitia katika mkusanyiko huu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawaongoza wengi katika ndugu zetu wa Kristo. Tuseme insha Allah.
Inshallah.
Nataraji kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, Wakristo waliopo katika uwanja huu wataiona haki na kuifata. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba waonyeshe haki na uwezeshe kuifata ili waweze kunusurika na moto wa Jahannam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, huyu ndio Sheikh Abdul Wakati. Masheikh hao wametoka Madina huko. Kwa hiyo na kesho mkutano wetu utafunguliwa na Sheikh Imamu wa Ibadhi, Sheikh Ahmed atakuwa hapa, na kesho kutwa anakuja Imamu wa Ibadhi kutoka Dar es Salaam kuja kufungua mkutano. Kwa hiyo wote hao tunao, usifikiri labda sisi tumejijia tu hapa. Watu wa msikiti mkubwa wa Ijumaa wanajua msikiti huu hapa, wanajua msikiti wa barabara 14 wanajua. Unaona, hao ndio watu ambao wamekuwa wamefanyisha muhadhara uwepo hapa Ibadhi ya Dar es Salaam na watu wa Ibadhi hapa, msikiti wa Ijumaa na Masjidi Al-Khairi, wote wanajua. Tunaingia kwenye maswali na Masjidi Kuba. Bonge ananikumbusha, ananiambia hawa ndio wadhamini wa mkutano huu. Kwa sababu usifikiri sisi tumejijia tu hivi hivi kwamba tumekuja tu, hatuzuki sisi, tunakwenda kwa mtandao. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa maswali. Nafikiri ni upande wetu kuuliza swali, mwenyekiti. Ndio nyinyi mnauliza au sisi? Sisi tumetoa mada tunauliza sisi. Mbona nyinyi mnaanza uoga uoga? Tunauliza sisi, wacheni tukuulize nyinyi, si tumetoa mada bwana. Haya. Ngoja tumsikilize mwenyekiti. Maana sisi akasemaje wewe, mbona naongea mimi peke yangu? Nakusikiliza ndugu yangu.
Kuuliza swali ni kwamba utaratibu usigeuzwe. Kawaida huwa unayeanza kupresent mada unaanza kuuliza swali. Sasa sielewi, kawaida unapoanza kupresent mada unaanza kuuliza swali. Sisi, subiri kidogo, sisi ndiyo tumeuliza, tumetoa mada, na utaratibu unapoanza kutoa mada ndio mnaoanza kuuliza maswali. Huu ni utaratibu wa kila siku. Sasa sielewi leo mnakimbia nini? Mimi sielewi leo mnakimbia nini. Jana mlianza kutoa mada nyinyi na mkaanza kujenga swali nyinyi, ndio utaratibu ulivyo. Sasa sielewi leo mnakimbia nini. Ima kama mmeelewa mseme tumeelewa, tuwaulize nyinyi. Sisi ndio tunajenga swali. Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Na mada ya kesho imetangazwa mapema vizuri, mmeisikia. Asili ya Ukristo na ibada zake, kuzaliwa Yesu wanapata wapi? Na tutapeleka mada pia birthday ya mtume, kwa serikali isipige marufuku. Hakuna birthday ya marehemu, kuna birthday ya mtu aliyekufa. Tapeleka mada hapo. Sasa moja kwa moja, mwalimu na mwinjilisti Shedrack Mwana Masonya Obama, hebu jenga swali dogo dogo kidogo dogo tu ili wasikate rufaa, kidogo dogo tu. Naam, tayari hiyo.
Wakristo, haleluya! Hapa mada leo, Allah subhanahu wa ta'ala ni nani? Imepelekwa mada imeisha kwamba Allah ndiye anayefanya mwanadamu awe na fungu la zinaa. Vijana wakakimbilia kina Lutu kwamba alinyweshwa pombe, Akalala na binti zake, si ndio maana pombe imekatazwa kwamba ni haramu, haifai. Sasa pombe hii tusiitetee Waislamu kwamba Allah ndio mwandaji wa pombe, na ndio maana hata msikiti mtukufu wa pale Maka umenunuliwa kwa mtungi wa pombe, ushahidi upo. Sasa leo kwa sababu masuala ya Allah yametajwa hapa, naomba nisaidie kwenye kitabu cha tatu cha Al-Lulu wal Marjan, hadithi hapo hiyo ya fungu la zinaa.
Inasema mwanadamu amekadiriwa hisa yake katika zinaa na mengineyo.
Ndio, ndio,
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume CW, hakika Allah amemthibitishia mwanadamu hisa yake katika zina, na hiyo kuipata ni lazima.
ndio, sawa, ndio, ehe. Unaona, bali hayo ndio habari yenyewe hiyo. Tumesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya maelezo yake kutoka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio Mungu. Waislamu mnasema hapana. Sasa kila mwanadamu amethibitishiwa hisa yake katika zinaa. Watu wanaweka hisa kwenye kampuni, lakini kumbe Allah katoa hisa katika zinaa. Sasa kwa sababu Muhammad naye ni mwana wa Adamu, Muhammad aliwahi kuishi duniani na alikuwa na wanawake wasio na idadi. Alimuoa Aisha akiwa na miaka 6 tu, akamwingilia mjini Madina akiwa na miaka 9 tu, akiwa na miaka 57. Swali, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah alimpa hisa ya zinaa ya kiasi gani?
Haya. Bwana Yesu na asifiwe. Swali limesikika, sina cha kuongeza, kwamba Allah amemjalia kila mwanadamu hisa ya zinaa, na Muhammad alikuwa mwanadamu, na Allah amesema hiyo zinaa kuipata ni lazima. Muhammad yeye alijaliwa zinaa kiasi gani? Kwako mwenyekiti.
Saidi Juma.
Wabarakatuh. Waislamu takbir. Bado Waislamu hizo takbira sijazisikia, hazitoshi kwa sababu ya raha inayoletwa hapo. Takbir! Ndugu zangu Waislamu, tumefafanua kwa mara ya kwanza, tunafafanua tena kwa sababu ifuatayo. Bwana Yesu alisema kwamba kuna watu wanaweza kuwa masikio wanayo lakini hawasikii, macho wanayo lakini hawaoni, kwa sababu mioyo yao imekuwa mizito. Sasa tulishaifafanua vya kutosha, lakini kwa sababu watu hawataki kutuelewa, basi labda tutoe ufafanuzi ufuatao. Andiko alilolitoa au hadithi aliyoisoma, kwanza inasema Mwenyezi Mungu anampa hisa ya zinaa, kila mtu amewekewa fungu lake. Sasa hapa tena kuna neno limetumiwa zuri sana katika Kiswahili, hisa. Kwanza angeanza kufanua hisa maana yake nini? Hivi unaweza ukarudishiwa hisa kabla wewe mwenyewe hujawekeza? Hisa inatoka kwako wewe kwanza, umeshasikia? Ndio unanunua hizo hisa. Ukishanunua ndio zinakuwa za kwako, ama sivyo hivyo jamani? Yaani wenzetu hata hiyo hisa yenyewe maana yake nini hawajui. Wewe ukasikia kuna soko la hisa, maana yake mpaka ukanunue kwanza. Sasa wewe unainunua ndio unataka ujue. Usipoenda kununua utapata. Sasa zinaa wewe ukitaka, Mungu atakuzuia? Mungu kasaweka kila kitu kinajiendesha. Wewe ukitaka zinaa unatongoza mwanamke mwenyewe, mwanamke huyo unalipia gesi mwenyewe. Sasa Mungu asikuandikie dhambi kwa sababu kakuumba yeye, wakati zinaa unaitaka mwenyewe. Ndio ushanunua hisa pale, lazima uandikiwe. Sasa tunazungumza na watu hata hizi, yani hata zile fikra wanashindwa kuelewa. Hisa maana yake unakwenda kununua wewe. Sasa wewe umetongoza mwanamke, umemchukua na pesa unamlipa, gesi unalipia, kitandani unakwenda na unambembeleza. Yani Mungu akuache tu, unafanya uzinifu akuache tu, asikuandikie dhambi, basi huyo atakuwa sio Mungu huyo tena. Waislamu, takbir, takbir, takbir! Ndio maana tukasoma katika ukurasa wa 146.
46 anasema
Hebu sikia, mimi nimekufafanulia hapa. Kwa hiyo hisa sharti uinunue. Zinaa inanunuliwa vipi? Kwa wewe kutoka unamtongoza mwanamke, yeye ndo kununua kwenyewe. Mungu ukishanunua wewe zinaa, manake unataka dhambi, ushazigharamia dhambi unazitaka, Mungu anakupa. Na ndio maana kila mzinifu kapewa fungu lake. Sasa pameandikwa pale asiyekuwa mzinifu anapewa fungu la zinaa.
Kila mzinifu. Hebu sikia ufafanuzi wa hiyo hadithi, soma hicho kitabu.
Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini,
Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Imeandikwa kwa binadamu sehemu yake ya kuzini. Yani mwanadamu anapozini, ile matukio ya kuzini kwake yanaandikwa nini? Anaandikiwa thawabu, anaandikiwa ugali, anaandikiwa pesa, anaandikiwa kitu gani? Maliza.
atapata tu dhambi hizo.
Takbir! Kwamba hizo dhambi lazima upate kwa sababu umezitaka. Kisha umenunua, lazima uuziwe, alafu ukahangaike nazo motoni mwenyewe. Sasa jamani, kuna Mkristo anayeoa, mimi ndio mseme kwanza hapo. Maana yake Mungu ataacha kuandikieni dhambi za zinaa. Maliza.
Hana budi nazo ikiwa mwenye tabia hii chafu.
Anasema Mungu hana budi nazo ikiwa mtu huyo ni mwenye tabia hii chafu, mwenye tabia hii chafu, mwenye tabia hii chafu.
Chafu. Chafu.
Allah anasema zinaa ni uchafu. Allah anasema zinaa ni uchafu. Shafi katoa andiko Biblia, nabii wa Mungu kawazini watoto wake kawazalisha. Mbona mjaongea? Aliruhusiwa na nani? Na katika Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Mungu hafanyi chochote mpaka wafunulie manabii. Lutu kuwaingilia wanawe alifunuliwa na Mungu? Ndio Mungu alimwambia waingilie wanawe. Sasa mbona mjazungumza? Katoa andiko 19:30 Mwanzo. Lutu kafanya zinaa na wanawe baada ya kulewa mpaka watoto wakapata mimba. Wa kwanza akazaa mtoto kamwita Benami, wa pili kazaa mtoto kamwita Moabu. Benami maanake bin Abi na Moabu maanake min Abi, wote kutoka kwa baba, tafsiri yake. Wote watoto wametoka kwa baba yao mzazi. Aliambiwa na Mungu afanye zinaa ile, mbona hamjafafanua? Na yule ni mtume wa Mungu. Sasa tuseme hapa Mungu alimwambia Nuhu afanye zinaa, alimwambia Lutu afanye zinaa. Mungu kashasema ukizini wewe hilo la kwako, huu mzigo unao. Sasa mtuambie hapa, katika Ukristo kuna ndoa? Hii hisa msiuziwe, hii hizi hisa msiuziwe. Katika Ukristo kuna ndoa? Kama hakuna ndoa katika Ukristo, basi hizi hisa mmezinunua wenyewe na Mungu anakuuzieni. Mungu hana hiana, ukitaka anakupa. Aje hapa aseme wewe unataka dhambi, Mungu atashindwa kukupa? Tumsalieni mtume wa Uislamu. Waislamu, imeeleweka haijaeleweka? Takbir!
Naam. Sasa naomba utulivu, tunakwenda muda, tusipoteze wakati. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo naomba Obama rudi dakika 3 chap chap ili tuweze kumaliza mambo.
Wakristo, haleluya!
Amen.
Amejibu hajajibu?
Hajajibu.
Alafu kanisaidia sasa, kasema Lutu aliwazini watoto wake, si ndio? Hala huyo sasa kawapelekea fungu la zinaa. Lutu amezini na watoto wake, si umemsaidia hapo? Kati ya Allah, kati ya shetani. Wewe vipi? Nimekuambia Muhammad amepewa fungu, huwezi kusema fungu bila kudhibitishiwa. Fungu hilo ni lipi? Muhammad amepewa wanawake wasio na idadi, wanawake hao mpaka mabinti wa shangazi zake, mabinti wa wajomba zake, mabinti wa baba wadogo. Qur'ani 33:50 inaeleza.
Haleluya.
Wakristo, haleluya! Hebu soma 66:1 nani 3.
Inasema 66:3 inasema,
Sikilizeni balaa ile, sio kupiga kelele hapa.
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi,
Nabii alipomwambia mmoja wake zake,
na nabii alipomwambia mmoja wa wake zake hadithi kwa siri, basi mke yule alipoitangaza, na Mwenyezi Mungu akamdhihirishia nabii, akajulisha sehemu yake na akaacha sehemu nyingine.
ndio ufafanuzi.
Ufafanuzi wa aya inasema
Sikilizeni kazi hiyo.
Hafsa mkewe Mtume.
Hata ni mmoja wake wa mtume.
Hafsa mkewe Mtume CW alikuwa na mjakazi aitwaye Maria Kibtia.
Ndio
Akamkuta Mtume anaingiliana na mjakazi huyu na akakasirika.
unaona balaa hiyo?
Mtume kutaka kuficha ile siri, uvumi usienee, akamwambia Hafsa kuwa hataingiliana na mjakazi yule tena.
Ndio, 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 ndio. Unaona, Muhammad kafumaniwa na mkewe, anamwingilia mjakazi. Kwa sababu gani? Fungu la zinaa kapewa na Allah, kazi ya shetani.
Swali halijajibiwa hapo. Mimi nimesema si walimu nyie. Kama ni walimu mnatakiwa mfundishe Muhammad alipewa fungu la zina la kiasi gani. Kafumaniwa, anamwingilia mjakazi wake. Yaani bado wale mafungu ya wanawake hajaridhika nayo. Wanawake alipewa mpaka watoto wa shangazi zake hajaridhika nao, akamwingilia mjakazi wake aitwaye Maria. Hapa balai, fungu la zina ni kiasi gani?
Hai. Bwana Yesu na asifiwe. Mwalimu karudi pale pale, anataka ajue Muhammad kapewa fungu la zinaa kiasi gani. Ni shoti tu basi.
Saidi Juma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tumsalieni Mtume Muhammad. Sasa hivi nafikiri kila mmoja sura ya mkutano unapoelekea anaona wapi, lakini kwa watu wenye maarifa tunakwenda pazuri sana. Jamaa baada ya kusoma aya akaenda katika sherehe, akaenda katika ufafanuzi, kazungumza aliyoyazungumza, lakini sisi tumepata faida sana. Hebu naomba nisomee Qur'an sura 48, tunamhoji Mtume, niweke wazi kwanza kuhusu hili, alafu nije nizungumze pale nitakapokusudia. Sura 48 aya ya 16.
Naam, 48:16 inasema waambie. 48:16 inasema
16. Moja, aya ya kwanza nzia.
48:1 inasema bila shaka tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri,
Naam. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sikilizeni vizuri Waislamu, huyu mtume wa sawasawa, sio mtume wa kijiweni. Tumeelewa vizuri? Anasema tumekupa kushinda. Kushinda kupi?
kuliko dhahiri,
Kushinda kuliko kuwa wazi,
ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
na yanayokuja,
na yanayokuja,
na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyooka.
na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyoka. Ana dhambi huyo? Na kuulizeni Waislamu, ana dhambi huyo? Safi. Na Wakristo waisikie hiyo kwamba hakuna Muhammad ulinzi tayari njia iliyonyoka kashaongozwa. Sasa wewe ulipokuja hapa ungetaja kwanza sura na aya ya kitabu unachosema si kamzini nani kafungwa nani. Sasa nashangaa maneno yamekurupuka kurupuka. Sasa sisi hapa tujibu pumba za hewani, tunajibu maandiko. Wewe kama ungekuwa msomi, kabla ya kusema Muhammad si kafanya nini, si mjakazi, ungeanza kwanza, si mlikuwa mnamwangalia Allah nani leo? Sasa hivi tushakwenda kwa Muhammad, ndio tunakwenda huko, si bado tupo kwa Mungu. Kama mlikuwa mnataka kuleta hoja juu ya Mungu, ungeanza na huu wa Hesabu 23:19.
Naam, 23:17
Isaya 23:16, 17.
23:17 kitabu cha Isaya inasema hata itakuwa katika miaka ya 70
Naam. Ndiyo. Anasema itakuwa katika miaka ya 70. Mungu wa Wakristo kwenye Biblia huyo anasema itakuwa katika miaka ya 70. Itakuwaje?
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Mungu ataitembelea nchi ya Tiro, halafu huyo Mungu wa Wakristo huyo
naye atarudi apate ujira wake,
atakuja kudai malipo yake. Kuna kazi kafanya, atakuja kudai mshahara. Mungu anakuja kudai mshahara. Maliza.
atafanya
Huyo Mungu sasa atafanya nini?
atafanya atafanya ukahaba
Nini? Atafanya ukahaba,
pamoja na falme zote.
ataenda kufanya ukahaba na wafalme. Tumsalieni mtume wa Uislamu. Takbir. Sasa wewe Mungu tayari anakuja kufanya ukahaba. Hii mafuta mazuri umefunika, unaokota ukota kwa Muhammad, utaji aya gani? Kama hiyo haijatosha, Mungu kashachukua ahadi katika Biblia, hawezi kumwadhibu mtu kwa sababu ya zinaa. Fanyani mnavyoweza. Hebu 4:14 Hosea.
Inasema sitowaadhibu
Naam. Mungu anasema sitowaadhibu
sitowaadhibu binti zenu wazinipo,
wanapofanyaje? Mungu anasema hawezi kuwaadhibu mabinti zao wanapozini. Wamepewa ruksa, hawajaruhusiwa? Kama atakufanya zinaa, ruksa kufanya zinaa. Hawezi kutoa adhabu kwa wanawake wanapozini. Mungu kashazungumza tayari.
wala bibi harusi zenu wafanyapo uasherati sitowaadhibu.
Wala yani bibi harusi akitoka kuolewa leo jioni kenda kwa chumba cha jirani, Mungu anasema hana kosa huyo, sawa sawa tu, mwacheni.
Takbiri!
Kama hiyo haitoshelezi, bado tupo pale pale. Mnapotaka kuizungumza zinaa, muwe wawazi. Hebu 7:5 wa Korinto wa kwanza, hakuna Mkristo aliyezuiwa kufanya zinaa. Nilisoma mwanzo wakasema wenye ndoa. Hebu sikiliza, kuna ndoa hapo. 7:5 wa Korinto wa kwanza inasemaje?
Inasema Msinyimane
Paulo anasema msinyimane,
isipokuwa mmepatana kwa muda.
yaani mkipatana kwa muda kapeaneni. Jamani, kakataza karuhusu. Tena anasema mmepatana kwa muda. Jamani, kuna ndoa ya muda? Hao Wakristo wakioana si ndio mpaka kufa wanaposema? Sasa hapa anasema mkipatana kwa muda tunendeni mkapeane. Hii kwa andiko hili kuna Mkristo anaweza akanikataa mimi kanisani, mtoto wa Kikristo kweli? Akikataa sinamwambia Mtume Paulo kasema tusinyimane. Amen. Inabidi aseme amen tena tuende tukapeane. Sasa jamani, haya mambo lazima yaeleweke. Hakuna andiko lolote. Hebu soma Qur'an sura 17, Mungu anasemaje? Zinaa inafanyaje? Sura ya 17, msikaribie.
17
33 Qur'an. La takrab.
17:33 inasema wala
Naam. Mungu katika Qur'ani anasema wala.
msikaribie zinaa.
Mungu anasema msikaribie zinaa. Anakataza, anaruhusu.
Amekataza,
Waislamu anakataza, anaruhusu.
amekataza.
Takbir. Salamu alaykum.
Inshallah. Wa alaikum salam. Nafikiri majibu hayo ya Ustadhi Saidi Juma. Sasa hivi swali la Waislamu Mazinge, swali kwa Waislamu Mazinge, swali upande wa Waislamu Ustadhi Mazinge. Wewe mbona utulii ndugu yangu, mara unakwenda huko unarudi huku, sukae kwenye kiti chako hapo. Subirini hapa na simu.
Tunaomba tutulie.
Haya.
Hebu nawaomba Waislamu wote mnyoshe mkono juu, tuteremshe. Nauliza swali, na swali langu natoa aya moja tu. Hapa leo tulikuwa tunamjadili Allah. Kumleta Muhammad hapa ni kumuonea, sio taimu yake. Kama mna mada ya Muhammad mwekeeni siku mbili tatu. Hawa Waislamu wa Tanga watatulisha mpaka mwezi na mada zenu zote tutamaliza. Mnasemaje Waislamu? Pangeni mtu mzungumzie Muhammad peke yake. Lakini na dakika tatu za kuuliza. Kuna kidume alikuja hapa akasema huyu Mungu huyu Allah akaleta uchawi. Mlisikia mkusikia? Lakini hakutaja kwenye Qur'ani, kasema aliwatuma malaika. Nataka nikuambieni, Mungu asiyejua kwamba kuna binadamu anafanya uchawi, huyo siye Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima muone mchawi kwa sababu aliukataza ili akamwadhibu. 13:6 Matendo
13:6 Matendo inasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo,
inasemaje? Biblia inasema walipofika katika kisiwa cha Pafo,
wakaona mtu mmoja.
Ni nani?
Mchawi.
Biblia hiyo, mchawi ni nani?
Nabii wa uongo.
Ni nani huyo?
Myahudi.
Jina lake
Jina lake
ni nani?
Jina lake Jina lake Bar Yesu.
Ni nani? Ni nani? Takbir! Naomba tutulie. Nauliza swali sasa. Swali ala nabii. Tunamjadili. Wameuliza huyu alikuwa anauliza. Nimemnukuu mara nne hapa, anasema Allah ni nani? Sasa sisi tunamwambia Allah ni huyu. 385 Qur'ani. Huyu ndio Allah. Na hapa ndio nauliza swali.
385 Qur'ani inasema,
Naam.
Inasema, Kila nafsi itaonja mauti.
Inasemaje? Allah anasema kila binadamu atakufa. Swali langu, Mkristo ambaye hatakufa ili Allah awe muongo, aje asimame juu ya jukwaa aseme hafi.
Sallallahu ala Muhammad. Tutulie Waislamu, naomba tutulie, naomba tutulie. Tunaomba tutulie, tunaomba tutulie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba Waislamu msikilize dakika moja. Naomba mnisikilize dakika moja. Waislamu tunapoteza muda. Naomba mnisikilize dakika moja. Kwanza hapa hatutaki ushabiki. Huu mkutano sio wa ushabiki. Tunajadili hoja, haki ijulikane iko wapi. Alafu kina mama mnapandisha sana sauti. Naomba sauti zenu mrudishe chini. Usipandishe sauti sana kina mama, alafu tusifanye ushabiki. Swali limeulizwa hapa, Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti, na Wakristo wanazo nafsi vile vile. Sasa swali anauliza huyu bwana, je, mmeuliza Allah ni nani? Allah anasema kila nafsi itaonja mauti. Je, nyinyi nafsi hamna au si ndio? Haya, mwenyekiti.
Naam, Bwana Yesu na asifiwe. Kuna kitu kimoja alichoongea mwenyekiti, naomba limejengwa swali, mmefurahi sana. Naomba toka majibu msinune. Hiyo naomba tu. Ewa. Wamesema hawatanuna. Kwa hiyo tulieni msikie majibu ambayo ameuliza katika aya hiyo. Hiyo swali linajibiwa kwa sekunde 2 tu. Swali hakuna. Sasa naomba moja kwa moja mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe, naomba msaidie kijana wako. Naam.
Na Wakristo, haleluya! Haleluya!
Ndugu yangu,
Leo tunajipigia tu Waislamu leo.
mheshimiwa, samahani kidogo. Nimekuja kukosolewa hapa kwamba swali alilouliza Mazinge sio hili nililolisema mimi. Sasa usiondoke hapo hapo, naomba Mazinge uje hapa uulize hili swali. Usiondoke hapo hapo, sababu nimeambiwa sio. Njoo hapa Mazinge.
Naomba kweli Gaspar.
Naomba mwenyekiti wa Kristo.
Gaspar, sawa, uliza.
Hebu subiri kwanza.
Gaspar shuka kwanza. Ajenge swali. Haya.
Swali nimeuliza hivi, mada ya leo ilikuwa Allah ni nani? Swala la leo ilikuwa Allah ni nani? Swali langu nikasema hivi, tutamjua Allah ni nani baada ya kutolewa Qur'ani 3:185. Irudie.
Inasema kila nafsi itaonja mauti.
Kumbe Allah anasema kila binadamu atakufa. Swali langu nauliza, katika Wakristo mliyekuja hapa, ambaye anajijua hatokufa, ili huyu Allah awe muongo aje aseme mbele ya watu hapa kwamba mimi sifi?
Haya. Nafikiri na nasubiri maneno. Unajua iko tabu moja kwamba nyinyi iko tatizo moja, mtu anapopiga chenga mnafikiri ndio goli, ukitoka nje. Sasa naomba mtulie, nimlete mwalimu. Kwani vipi? Naomba mtulie, nimlete mwalimu. Mwalimu, naomba kitu kimoja, huyu subiri kidogo. Sasa naomba mwenyekiti kidogo.
Naomba hapa msogee nyuma, hao wasomaji wa upande wa Kristo mnawazuia. Naomba msogee nyuma, kuna kombeni tafadhalini. Mwacheni, waacheni uhuru kabisa. Huu mkutano ni mkutano wa amani, si wa fujo. Naomba mrudi nyuma, msiwazomee, msiwazonge. Huu mkutano hatusomeani ndugu zangu. Haya.
Haya, naomba kwa utulivu. Ninyi mnaona swali hakuna hapa. Mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe Gaspar, njoo tu swali sekunde 2 hapa. Hakuna kununa hapa. Tawasaidia hapa. Wewe una swali.
Na Wakristo, haleluya! Tuabudu tusiabudu. Swali yake nzuri ameuliza Bwana Mazinge kwa mujibu wa aya. Swali hili ajibu Yesu mwenyewe. Je, ni kweli kwamba kila nafsi itaona mauti? Je, ni kweli? Yesu anajibu. Msomaji, 11:25 Yohana.
Naam. 11
Anza 23 Yohana.
11:23 Yohana Mtakatifu.
Sikilizeni, Yesu ajibu swali la Mazinge. Yesu amjibu haya wewe kwa viwanja hivi. Lete maneno msemaji.
Inasema Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Ndio. Aha.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho.
Ndio. Twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Akasemaje? Ndio.
Yeye aniaminie mimi
Yeye anamwambia Yesu.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Aha. Endelea. Endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea.
Inaendelea kusema. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwa. Inaendelea, narudia kusoma.
Wapo na Luka.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Ndio. Aha.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Endelea.
Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Naam, kila asiye Haleluya! Watu wasema kila mwaminie hatakufa kabisa. Yesu anasema kila mwaminie hatakufa kabisa. Rudia kipengele hicho, rudia. Rudia kipengele hicho.
Inaendelea kusema.
Yesu asemaje?
Inaendelea kusema. Inasema yeye aniaminie mimi,
Wewe amwaminie Yesu,
yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Endelea.
Inasema naye kila aishie nini hatakufa kabisa hata milele.
Wewe mwaminie Yesu anasema wewe mwaminie nini? Hatakufa hata milele. Rudia hapo.
Inaendelea kusema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Rudia hapo. Hapo hapo, rudia hapo.
Inaendelea kusema naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Yesu anasema wewe mwaminie nini? Hatakufa kabisa hata uzima milele. Kwa hiyo Allah ameongopa. Yesu anasema kila mwaminie Yesu hatakufa kabisa hata uzima milele. Kwa hiyo haya uongo. Haleluya! Sasa tuangalie. Allah anasema tuweke moto. Tueni basi. Tueni. Tueni Waislamu.
Ngoja mwalimu Suja Gaspar, niliwaambia awali likitoka jibu msinune.
Tulieni.
Naomba kitu kimoja, subiri kidogo basi. Naomba mtulie kimya. Mwenyekiti, naomba ni ukabidhi, naona sasa.
Wewe uoga, wewe uoga.
Mwenyekiti, wewe.
Wakisema
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu ndugu zangu, Waislamu ndugu zangu, naomba mnisikilize kidogo dakika moja kabla hatujafunga. Swali lililoulizwa majibu yake kayatoa ndugu yetu Kristo. Ametoa majibu mazuri, anasema yeye kwamba mtu yote akimwamini Yesu hafi. Kwa hiyo wale wanaozikwa huyo wanakuwa masalaba ni uongo. Unaona? Kwa hiyo swali limejibiwa, kajibu vizuri kwamba Wakristo hao hawatakufa, watakaa milele. Sasa tunachopiga kelele ni nini? Kwa hiyo inshallah ndugu zangu Waislamu, swali limejibiwa vizuri. Hapa tuna Wakristo wengi, kina Mzee John pia, Mwalimu Nyerere, wote wamekufa hapa. Kwa hiyo nakuombeni sana. Nyinyi Waislamu vipi? Nyinyi Waislamu hapa vipi? Vipi nyinyi Waislamu? Mazinge.
Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad.
Naomba kidogo tukae chini kidogo, tufanye kidogo huko. Naomba kidogo tukae chini inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Wanayempenda Mungu na mtume mkono juu. Asiyempenda Mwenyezi Mungu mkono, asiyempenda Mwenyezi Mungu mkono juu. Asiyempenda Mwenyezi Mungu mkono juu. Wanampenda Mungu na mtume mkono juu. Basi inshallah, kwa wale wote ambao wanajua kwamba Qur'ani inasomwa hapa na inatetewa kidhati, basi tukae chini. Tukae chini. Wale ambao rafiki yake ni Ibilisi tusimame. Lakini mimi naamini Waislamu wote Mwenyezi Mungu na mtume ndio marafiki zao kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 aya 55. Baada ya kuyasema haya, watukufu wa Islam, mkutano wetu umekuwa ni wa amani, na kama tulivyotangaza tokea jana kwamba tunahitaji amani, na haya yanayofanyika hapa tukufu Islam hatujaanzisha sisi. Hebu isomeni Qur'ani. Majibu, kumbukeni katika majibu kuna mambo mawili. Kuna jibu sahihi na kuna jibu. Ndio maana hata shuleni mwanafunzi anajibu, lakini likienda ofisini linawekewa alama ya kosa, na yule aliyejibu sahihi linawekewa alama ya pata. Sasa hawa hawawezi kujibu majibu yaliyo sahihi kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu amewanyima elimu, amewanyima ufahamu, amewanyima utambuzi. Kwa hiyo kikubwa zaidi, watukufu Islam, watakapotoa majibu, hebu yapeni kwa namna mbili. Kwanza mwelewe kwamba haya ndiyo majibu yao, haya ndiyo majibu yao, majibu ya kupatia na kukosea. Lakini kubwa zaidi majibu yao ni yote ya kukosea, na ndio maana mpaka sasa hivi hawajamjua Mwenyezi Mungu, wanaabudu kiumbe kilichozaliwa sawa na wewe, sawa na mimi. Ndio maana mimi na mwenzangu Sheikh Yahaya Hosea Kyando tukaamua kuondoka baada ya kuwa tumebaini. Tumswalie Mtume. Wewe nafikiri kama tungekuwa dini sisi tungebakia kule, tungeondoka kule? Kama ingekuwa dini. Ndio maana wenzenu baada ya kuyabaini hayo tukaamua kujiondoa mapema, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituletea ibra ya kutambua nani Mwenyezi Mungu wa kweli, kinyume na yule Mungu ambaye tulikuwa tunaabudu huko. Mwenyezi Mungu akatuletea ibra tukamtambua la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumsikilize kidogo mwenyekiti hapa inshallah.
Waislamu, nakuulizeni swali moja dogo. Mnataka muhadhara uendelee au hamtaki? Mnataka uendelee au hamtaki? Sasa msikilizeni bwana, kama mnataka kweli tuendelee na muhadhara, kama kweli nyinyi ni waumini kweli, msikilizeni ustadhi.
Katika watu ninayewapenda mimi ni Waislamu wa Tanga, lakini ndio maana niliwaambieni tulieni. Mungu aliyetuumba na vitu hawa hawana. Swali nimeuliza dogo tu, Mungu anasema tutakufa. Aje Mkristo mmoja hapa aseme hafi, anakuja kusema kwa Yesu. Sasa nachowaambia hivi, kila anayempenda Mungu hapa asiondoe mguu wake. Tunaomba dua, tutawauliza maswali haya, watakwenda kujibu kiyama. Mnasemaje?